Yo, karibu Tubone Media na leo tunaleta habari za moto kutoka kwa msanii namba moja Afrika Mashariki, Diamond Platnumz. Ameachia EP yake mpya inakwenda kwa jina la Kuna na imeingia mtaani na imevuma kila kona ya mitandao. Unajua kwa sasa inashika namba ngapi on trending kwenye mtandao wa YouTube? So kama wewe ni mara ya kwanza unatuangalia, usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata matangazo yetu na uwe mtu wa kwanza kupata vitu vikali kutoka kwetu kama hivi ambavyo tunatoa. Na leo tutaangalia ngoma ya kwake Diamond Platnumz, ameachia EP yake mpya inakwenda kwa jina la Kuna, na tutaangalia na kitu gani ambacho kimetrending. So kitu ambacho tutakuangalia cha kwanza kabisa kwenye ngoma yake mpya Diamond Platnumz ni details za trending, eh? Details za trending. Kwa nini ngoma inavuma na ipo namba ngapi on trending? Na kwa sasa wimbo huu uko namba moja on trending kwenye YouTube ya Tanzania. Imeshika namba moja na imezipiku ngoma nyingi sana kwenye YouTube ya Tanzania na imekuwa namba moja on trending ndani ya masaa 48 tu. Yaani ndani ya masaa 48 imekuwa namba moja on trending kwenye YouTube ya Tanzania na tayari na views milioni 3.5 views. Yani hao ni watu tu ambao wameangalia hiyo nyimbo ni zaidi ya milioni 3.5 ndani ya mtandao wa YouTube, na bila kusahau nyimbo hiyo imefikisha like 150,000. Hii ni rekodi nyingine kwa Simba wa Wasafi na imevunja rekodi, na hii ni rekodi nyingine kwa Diamond Platnumz na Wasafi kiujumla. Na kitu kingine tutaenda kuangalia kwenye wimbo ni vibe ya wimbo na mapokezi. Na je, vipi mashabiki wameipokea vipi hiyo ngoma? Tutaenda kuangalia wameipokea vipi na hiyo ngoma ina vibe vipi. Kitu ambacho tutaenda kuangalia ni kwamba EP hii ina masterpiece, ni mchanganyiko wa ladha ya Kiswahili na mwambao wa Duara. Kama tunavyojua ladha ya Kiswahili na mchanganyiko wa mwambao wa Duara. Sio mara kwanza kutoa ngoma kama hizi Diamond Platnumz, lakini leo hii amekuja na kitu kipya kabisa na ameachia EP mpya ikiwa na dakika 10 tu. Nyimbo inakwenda kwa jina la Kuna, na uzito wa hisia na ujumbe wa mapenzi. Mashabiki wanasema hii ni bora zaidi, na mashabiki wameisifia sana ngoma, na baadhi ya mashabiki wamecomment kwenye hiyo ngoma. Sitosoma comment zote, nitasoma comment chache tu, na baadhi ya shabiki mmoja anasema, kati ya comment yake, baadhi ya shabiki mmoja anasema Diamond ana redefine muziki wa Bongo Flava kwa kiwango kingine kabisa. Amemsifia Diamond Platnumz kwamba ana redefine muziki wa Bongo Flava kwa kiwango kingine kabisa. Na kitu kingine ambacho tunaenda kuangalia kwenye wimbo, why it is big deal, eh? Kwa nini hii nyimbo ni big deal? Kwa nini imetrend sana na kwa nini big deal? Hii sio wimbo wa kawaida tu. Msimamo wa Diamond Platnumz mara kwanza ameshawahi kusema muziki wa Bongo Flava unaweza kuvuma kimataifa na pia ndani na nje ya dunia, yani I mean Afrika na duniani kwa ujumla. Na pia muziki huu unazungumzia moyo, jambo ambalo limepelekea kila mtu kuzungumzia hii ngoma ya kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu amezidi kufanya vizuri na ameifollow sana na amesikiliza sana hii ngoma kwenye mitandao ya kijamii. Na kitu kingine ni kama hujasikiliza bado hivi, nenda kwenye mtandao wa YouTube, tafuta wimbo Kuna, ukitazama usisahau kulike na kucomment nini maoni yako, kama watu ambao wamecomment kwenye mtandao yao ya kijamii kwa na mapokezi ya hiyo ngoma. So kama wewe bado hujaiangalia, nenda kaangalie, afu urudi tena uje utuambie na wewe nini comment yako, ili tukitoa kitu kingine tujumuishe naye comment yako kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz. Na haya ndio maajabu ya Diamond Platnumz kwenye EP yake mpya ya Kuna. Asante kuwa nasi Tubone Media, na kama unapenda content kali kama hii hakikisha una subscribe. Tutaonana kesho kwa habari nyingine. So usisahau kusubscribe hapo ili kuendelea kupata matangazo yetu. Keep watching.